Khutba hii ni mwendelezo wa khutba zinazoelezea ukafiri wa Rafidha Mashia. Mashia wanahalalisha haramu, haramu iliyoharamishwa na Uislamu wao wanaihalalisha, na hili jambo ni ukafiri. Yoyote anayehalalisha haramu au akaharamisha halali, huyo anakuwa kafiri kwa ukaidi wake huo. Leo khutba inaelezea itikadi ya Rafidha fil mut'a, ndoa ya mut'a. Nikahul mut'a hiya nikahul muaqqat, kama wanavyoita maulama, ni ndoa ya muda, ni mtu kumwoa mwanamke kwa muda maalumu, wiki moja, wiki mbili, mwezi mmoja, miezi mitatu, miezi sita, mwaka mmoja au miaka mitatu, miaka miwili. Ndoa ambayo imewekewa muda, mume anawafikiana na mke kwa muda huo. Muda ukifika, ukimalizika huo, ndoa imekatika bila hata ya talaka. Ndoa hii ilikuwa halali kisha ikaharamishwa. Fi sahihain na Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu qal naha sallallahu alayhi wasallam an nikahi almut'a yawma Khaybar wa an luhumi alhumuri alahliya. Mtume sallallahu alayhi wasallam amekataza ndoa ya mut'a, pia amekataza kula nyama za punda. Al-Imam an-Nawawi rahimahullah fi sharh sahih Muslim يقول والصواب المختار أن التحريم والإباحة كانا مرتين. Kauli ya sawa ambayo imehitariwa na maulama ni kwamba kuharamishwa na kuhalalishwa kwa ndoa hii ilikuwa ni mara mbili. Qala rahimahullah fakanat halalan qabla ghazwati Khaybar thumma hurrimat yawma Khaybar thumma ubihat yawma fathi Makkah thumma hurrimat ba'da thalathati ayyam tahriman mu'abbadan wastaqarra at-tahrimu ila yawm al-qiyamah. Al-Imam an-Nawawi rahimahullah fi sharh sahih Muslim anasema kauli iliyo sawa iliyokhitariwa na maulama ni kwamba kuhalalishwa na kuharamishwa kwa ndoa hii kulikuwa mara mbili. Kwanza ilikuwa ni halali ndoa hii kabla ya siku ya Khaybar, kabla ya vita vya Khaybar ndoa hii ilikuwa ni halali. Allah alihalalisha kwa sababu ya haja kubwa ya masahaba, wanatoka wanakwenda katika futuhat, vita vya jihadi, miezi miwili, miezi sita wako kule. Allah akawahalalishia kwa dharura hiyo. Kabla ya vita vya Khaybar ilikuwa ni halali. Ilipofika vita vya Khaybar mwaka wa 7, ndoa hii ikaharamishwa. Halafu ilipofika fathu Makka, ndoa hii ikahalalishwa tena. Baada ya siku tatu tu ndoa hii ikaharamishwa milele. Fastaqarra at-tahrimu ila yaumi al-qiyama, ikatulizana kuharamishwa kwa ndoa hii mpaka siku ya kiyama. Ndoa hii ni haramu. Wamekuja Shia Rafidha wameihalalisha ndoa hii, pamoja na kwamba hadithi ya kwanza iliyo katika Sahihain imepokewa na Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, wanayedai kwamba wanampenda, lakini hivyo hivyo wanamkana kwa hadithi hii inayoharamisha ndoa hii ya mutaa. Imekuja katika kitabu Cha Mashia Manhaju Sadiqin lifathi Llahi al-Kashani عن الصادق بأن المتعة من ديني ودين آبائي والذي يعمل بها يعمل بديننا والذي ينكرها ينكر ديننا بل يدين بغير ديننا. Anasema huyu Fathullah al-Kashani ani Sadiq kwamba mut'a ni katika dini yetu na ni dini ya baba zetu. Anayefanya mut'a akaoa ndoa hii ni kwamba anatekeleza dini yetu, na anayekana akaipinga ndoa hii basi huyu amepinga dini yetu. Walladhi yunkiruha yunkiru dinana bal yadinu bighairi dinina, huyu anafuata isiyo kwa dini yetu ya Kishia. Hii ni kuonesha Shia wana dini nyingine sio Uislamu. Akamalizia katika kitabu chake hiki na kusema wa waladul mut'a afdalu min waladi zawjati daima, mtoto aliyezaliwa kwa ndoa hii ya mut'a, mtoto huyo ni bora zaidi kuliko mtoto aliyezaliwa kwa ndoa hii ya milele ya Kiislamu. Thumma qal akhiran wa munkirul mut'a kafirun murtaddun, mwenye kukanusha ndoa hii ya mut'a ni kafiri ametoka katika Uislamu. Kadhalik Al-Qummi katika man la yahdhuruhu al-faqih يقول عن عبد الله بن سنان عن أبي عبد الله قال ذكرت له المتعة قال إن الله تبارك وتعالى حرم المسكر من كل شراب وعوضهم من ذلك بالمتعة. Anasema inna Allah tabaraka wa taala harrama almuskira min kulli sharab, Allah tabaraka wa taala ameharamisha ulevi wa kila kinywaji, wa awadhahum min dhalik bilmut'a. Inna Allah tabaraka wa taala harrama ala shi'atina almuskira min kulli sharab, Allah ameharamisha kwa Shia wetu, kundi letu hili, ameharamisha kilevi cha kila kinywaji. Wa awadhahum min dhalika bilmut'a, akawapa badali ya ulevi huo akawapa ndoa hii ya muta. Kadhib, kadhabun, dajjalun. Ndugu zangu Waislamu, ukafiri wa hawa Rafidha unaendelea, kwani wanaitakidi kwamba wanawake wanaolewa ndoa hii ya muta hawana idadi, si kwamba ni wake wanne peke yake uliowekwa na Uislamu na Qur'ani na Sunna, bali wanawake wowote unaweza ukawaoa kwa ndoa hii ya muta. Walidhalik jaa fi furu'i al-Kafi والتهذيب والاستبصار, vitabu vya Kishia, عن زرارة عن أبي عبد الله قال ذكرت له المتعة أهي من الأربع؟ قال تزوج منهن ألفا فإنهن مستأجرات. Nilimtajia ndoa hii ya muta, je, ni kwa wanawake wanne? Qala tazawwaj minhunna alfan, oa wanawake 1000, kwani wao wamekodishwa tu. Tazawwaj minhunna alfan fa innahunna mustajarat. Kwa hiyo wanajuzisha kuoa zaidi ya wake wanne katika ndoa hii, ndoa ya muta iliyoharamishwa na Uislamu. Kadhalik an Muhammad ibn Muslim an Abi Ja'far qala fi al-mut'a laysat min al-arba, muta hii si ya wake wanne, laysat min al-arba, si ya wake wanne, fa innahunna au fa innaha la tutallaqu wala tarithu wa innama mustajara. Mwanamke anayeolewa ndoa ya muta hawachwi wala harithi, kwani yeye ni mwenye kukodishwa tu.
Liannaha la tutallaq, haachwi talaka, sababu ukimalizika ule muda tayari ndoa imekatika, haihitaji talaka. Liannaha la tutallaqu wala tarithu wala harithi, wa innama mustajara, huyo amekodishwa tu anapoolewa ndoa hiyo ya mutaa. Ndugu zangu Waislamu, moja kwa moja ni kwamba ndoa hii ni zinaa, si ndoa, si ndoa, bali ni zinaa moja kwa moja iliyoharamishwa na Uislamu. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an anaelezea wanawake aina mbili peke yao ndiyo ni halali. Azauja, mke aliyeolewa kwa ndoa ya Kiislamu, wa milkul yamin, na yule aliyemilikiwa, aljariya alama, mjakazi amemilikiwa na mtu, yule anaweza kumuingilia. Fakat hawa wawili, wengineo wote ni haramu. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, walladhina hum lifurujihim hafidhun illa ala azwajihim au ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin. Allah subhanahu wa ta'ala akiwasifu waja wake wema na wale ambao wanahifadhi tupu zao isipokuwa kwa wake zao wa halali na wale ambao imemiliki mikono yao, vijakazi. Hawa hawalaumiwi kuwaingilia. Faman ibtagha waraa dhalik faulaika humul aadun. Lakini wanaotaka nyuma ya hao wasiokuwa hao, hao ndio wenye kupetuka mpaka. Kwa hiyo Rafidha kwa kitendo hiki cha kuhalalisha haramu, ambapo nikahi ya muta imeharamishwa na Uislamu, kutokana na kuhalalisha ndoa hii wamekuwa makafiri. Sababu hii ni hukumu ya Uislamu. Unapohalalisha haramu au ukaharamisha halali iliyohalalishwa na Allah ni kafir. Kwa hiyo mashia moja kwa moja ni makafiri kwa sababu wanahalalisha haramu ya ndoa hii ya mutaa. Evu wa mashia Rafidha wanaoa bila wali, wanahalalisha ndoa zao bila wali, bali bila mashahidi. Uislamu umeweka masharti haya kwamba huwezi kuoa mke isipokuwa kwa idhni ya walii wake, lakini pia wapatikane mashahidi. Mmoja katika mashekhe wao Al-Hilli anajiita Al-Hussein ibn Yusuf ibn al-Mutahhir, anajiita Ibn al-Mutahhir Al-Hilli, anasema wala yushtaratu fi nikahi rashida waliyun wala yushtaratu shuhudun fi ayi min al-ankiha. Anasema huu shekhe wao Al-Hilli anasema haishartiwi katika kumwoa mwanamke rashida kuoa kupatikana wali, haishartiwi wali. Pia haishartiwi mashahidi katika ndoa yoyote. Hakadha Rafidha. Lakini Uislamu unasema nini? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam fi sahihi Tirmidhi an Abi Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu qala sallallahu alayhi wasallam la nikaha illa biwali, hakuna ndoa isipokuwa kwa wali. Ndoa yoyote lazima ipatikane idhni ya wali, sawa yule binti ni bikra au ni thayyib, sawa ameolewa au hajaolewa, lazima apatikane wali. Idhni ya wali ni lazima. La nikaha illa biwali. Waruya mithlu dhalik an Ibn Abbas wa Ali, imepokewa hadithi kama hiyo na Ibn Abbas na Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu. Mama Aisha radhiyallahu anha taqul ayyuma imra'atin nakahat bighairi idhni waliha fanikahuha batil, fanikahuha batil, fanikahuha batil. Mama Aisha radhiallahu anha akipokea hadithi hii kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, ayyuma imra'atin Nakahat bighairi idhni waliyiha fanikahuha batil, fanikahuha batil, fanikahuha batil. Mara tatu. Mwanamke yoyote atakayeolewa bila idhni ya walii wake, ndoa yake ni batil, ndoa yake ni batil, ndoa yake ni batil. Kwa hiyo ukafiri wa mashia wanampinga Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii na nyingine nyingi. Mtume ameweka sharti ya walii, wao hawaitaki sharti hiyo, wanaikanusha. Ajma'a as-sahaba ridwanullahi ta'ala alayhim ala dhalik wala yu'rafu minhum man yunkiru dhalik. Masahaba wamewafikiana juu ya sharti hiyo ya nikah kupatikana idhni ya wali. Hakuna yoyote katika masahaba aliyopinga idhni hiyo. Kadhalik Arrafidha wanapinga mashahidi katika ndoa. Wanasema hakuna mashahidi, hakuna sharti ya mashahidi. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam min hadithi Imran ibn Husayn radiyallahu anhu qala qala sallallahu alayhi wa alihi wasallam la nikaha illa biwaliyin wa shahidai adlin. Hakuna ndoa isipokuwa kwa walii, idhni ya walii na mashahidi wawili waadilifu. La nikaha illa biwaliyin wa shahidai adlin. Hakuna ndoa isipokuwa kwa idhni ya walii na mashahidi wawili waadilifu. Al-Imam Tirmidhi Ibn Isa rahimahullah يقول والعمل على هذا عند أهل العلم من الصحابة رضي الله عنهم ومن بعدهم من التابعين وغيرهم قالوا لا نكاح إلا بشهود. الإمام الترمذي أبو عيسى بن سورة رحمه الله anasema amal iko katika jambo hili ya ahlul ilm kutoka masahaba radhiyallahu ta'ala anhum na tabi'un na wengineo wote wanatekeleza jambo hili la mashahidi. Qalu la nikaha illa bishuhud, hakuna ndoa isipokuwa wapatikane mashahidi hao wawili waadilifu. Ndugu zangu Waislamu, na kariri kusema mashia marafidha si Waislamu. Wale wanaodai kwamba Rafidha ni Waislamu ni warongo, hawana dalili hata moja. Wanaowatetea marafidha fahum minhum, wanaowatetea marafidha na wao pia ni rafidhiyin, ni rafidha. Hawana hoja hata moja ya kuwaingiza katika Uislamu rafidha hawa, hawana hoja. Na zitakuja dalili nyingine nyingi tu kuelezea ukafiri wa hawa rafidha mashia. Haya ni baadhi tu, haya ni baadhi tu kuelezea ukafiri wao, lakini kuna mengi yanayoelezea ukafiri wa hawa rafidha. Hakuna hata moja, hoja moja inaonyesha Uislamu wa hawa rafidha. Kwa ndugu zangu, wale wanaotetea watahadhari kwamba wako katika hatari. Kila anayemtetea Shia ajue yeye katika hatari na yeye atakwenda nao. Hakuna kuwatetea. Watu wako dhidi na Uislamu katika kila jambo, katika kutawadha, katika kusali, katika mambo yote wako dhidi ya Uislamu. Vipi mnawatetea watu hawa? Uislamu wao uko wapi? Anayewatetea alete hoja moja tu, alete hoja moja ya kwamba hawa Rafidha ni Waislamu, hoja moja, wakati kuna hoja dalili 1000 za kuonesha ukafiri wao. Ndugu zangu Waislamu, lazima tusome, lazima tusome, ndipo tutajua ukafiri wa hawa mashia Rafidha. Lakini kama mtu hujasoma, ndio unaona kwa vile wana makoti makubwa, wana majoho makubwa na vilemba vikubwa, unaona ni Waislamu. Na nikakwambia Uislamu ni kilemba? Na nikasema Uislamu ni kilemba kikubwa cha mita 30? Na nikasema Uislamu ni kilemba kikubwa au joho kubwa? Warongo, nifaq walionayo Rafidha ni nifaq walionayo, sio Uislamu. Nasalu Mola subhanahu wa ta'ala biasma'il husna wa sifatil ula an yaj'alana min alladhina.